Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa huko mitandaoni. Ni kwamba katika mitandao ya kijamii bwana, kuna video zimeanza kusambaa, zimeanza kutrend kutokana na moja kati ya wadau wa muziki wa Bongo Flava. Yeye ni mtangazaji, ni mtu ambaye ametengeneza hit ya vipindi vingi sana ambavyo vilishawahi kutrend sana hapa Tanzania, kama vile Shilawadu na vingine vingi. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Kusa Mtimkavu. Sasa Kusa ni kwamba hakuwa na mahusiano mazuri sana na Harmonize kutokana na ile issue yao, na kama unakumbuka vizuri kipindi kile wakati wapo yeye Maimartha pamoja na Juma Lokole walivyoanzisha kipindi chao kipya ambacho kinafahamika kwa jina la ICU, ni kwamba walivujisha conversation wakiwa wanaongea na Harmonize kutokana na vitu viwili vitatu vya hapa na pale, lakini japokuwa kwamba hawakuwa na mahusiano mazuri na Harmonize, lakini hivi karibuni bwana ni kwamba Kusa bwana alifanya interview na moja kati ya media hapa Tanzania na ameamua afunguke tu ukweli kuhusiana na situation the way ilivyo kwa mziki wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa Kusa bwana amefunguka mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amevisema bwana Kusa ni kwamba Harmonize bwana amemkubali tu, amesema tu ukweli kwamba sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa kuna bato nzito, yani ni bato moja nzito kubwa hapa Bongo katika historia ya mziki wa Bongo Flava. Hii nayo inaweza ikaingia moja kwa moja katika historia ya Bongo Flava kutokana na issue nzima ya kwamba Harmonize ameenda Marekani, Diamond ameenda pia Marekani, alafu wote wakawa wanafanya show huko Marekani. Sasa ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kuona kwamba performances za Harmonize zimekuwa zikienda sawa kabisa na za Diamond Platnumz. Sometimes of course kuna zile drop za hapa na pale, unakuta sometimes show ya Harmonize ile ambayo alienda kufanya katika siku ya miaka 59 ya Uganda, alienda kuperform kwa ajili ya watu ambao wa Uganda ambao wanaishi Marekani. Haikuwa performance nzuri sana kwa sababu wa Uganda kule Marekani ni wachache, kwa hiyo show ilionekana kama vile ina watu wachache, lakini watu hawakuelewa. Ila pia vile vile kwa Diamond naye pia kuna show kama mbili amezicancel, Dallas na Los Angeles amezicancel kutokana na mauzo madogo ya ticket, yani watu hawajanunua ticket vya kutosha, kwa hiyo akaamua kucancel show hizo. So ukiachana na hayo yote, pia vile vile kuna show ambazo zimefanya vizuri. Diamond ana show zake ambazo amefanya vizuri, na pia vile vile Harmonize ana show zake kama vile Las Vegas, Idaho pamoja na vile vile Arizona, ni show ambazo Harmonize pia amefanya vizuri, yani kafunika bovu. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Diamond amefanya tamasha la All Africa Music Festival lililofanyika Dubai. Harmonize pia amefanya la kwake linafahamika kwa jina la One Africa Music Festival ambalo limefanyika pale New York kama sijakosea. So ni kwamba wanaenda sawa. Na hiki ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana kwa sababu ukizingatia kwamba Diamond yuko kwenye game zaidi ya miaka 13 sasa, ameshika namba moja kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi hata katika search engine kama vile kule YouTube, mtu ambaye anaongoza kwa kutafutwa, yani kusachiwa sana, yani watu wakiingia YouTube wana search Harmonize ni wengi zaidi kuliko Diamond Platnumz, ambacho ni kitu ambacho kwa miaka kama 9 mfululizo Diamond alikuwa anashikilia hiyo nafasi yeye peke yake. So ni kama vile mapinduzi katika game ya Bongo Flava, ndio maana nikawa nasema kwamba hii ni kama vile historia inaenda kuandikwa. Lakini ukiachana hilo sasa, Kusa amefunguka hayo yote na ameongea ukweli, amedai kwamba bwana kitendo cha Harmonize kulinganishwa tu na Diamond Platnumz, ukizingatia kwamba experience aliyokuwa nayo Harmonize na experience aliyokuwa nayo Diamond Platnumz, hicho ni kitu kizuri na ni habari nzuri sana kwa Harmonize, ni kama vile ameonyesha impact kubwa sana. So nataka hapa bwana umsikilize kidogo Kusa mwenyewe wakati anaelezea hiyo issue the way ilivyo kuhusiana na hiyo situation nzima, na hii inaonyesha kabisa kwamba Harmonize bwana amekuja kama vile kuokoa au amekuja kufanya mapinduzi katika game hii ya Bongo Flava. So nataka unikuwekee hapa umsikie we mwenyewe Kusa, umsikie we mwenyewe Kusa wakati anapoelezea hiyo issue kwamba kuhusiana na hiyo situation ambayo nimetoka kuelezea awali kabisa katika video hii.
Mimi siwezi.
So hicho ndo kitu ambacho kime happen.
Harmonize anastahili pongezi. Kwa kama ni kwenye kugawa kete, kete zangu nyingi tazigawa kwa Harmonize na sio kwa ubaya. Diamond pia namkubali, ni msanii mzuri, ila kupambanishwa tu na Harmonize. Yaani Diamond kupambanishwa na Harmonize, yaani Harmonize nampa manyota kama yote.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kime happen na hayo ndio maneno ambayo amefunguka Kusa Mtimkavu, mmoja kati ya watangazaji ambao walikuwa wakifanya kazi pale Clouds, na pia vile vile alikuwa ndo hitmaker wa ile show ambayo ilikuwa inaitwa Shilawadu, na sasa hivi ana show nyingine inakwenda kwa jina la ICU. So tumepita hapa katika comment section kutazama baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen hapa na pale. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Zainabu Naibu 3532 amesema kwamba bwana, kwenye ukweli lazima tuseme ukweli bana, kitendo cha kumpambanisha tu hii ni zaidi ya sifa kwake. Kuna mwingine anasema bwana, hayo ni maneno. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kweli kabisa, kiuasilia kajitahidi cause bado mdogo sana, yani Harmonize bado ni mdogo lakini anafanya vitu vikubwa mno. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu jamaa ameua, huyu anaitwa Mustafa Boma. Kuna mtu mwingine amesema bwana, Konde anajua, huyu anaitwa Benjamin Eliasi. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la ba underscore 4728 amesema bwana, vizuri sana Harmonize, hongera sana sana. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mwinuka Isaya 5 amesema kwamba bwana, wewe mzima ha bwana, nilijua umekufa. Ngoja tuishie hapo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, sasa utampambanisha mtu anayetunga na mtu anayetungiwa. Hapo tayari mmoja keshakula kaputi. Inamaanisha kwamba Diamond anatungiwa and then Harmonize anatunga mwenyewe. Ya hiyo tunajua kabisa kwamba ni sifa ambayo alikuwa nayo Harmonize kwamba ni mtunzi bora kwa upande huu hapa wa hapa Tanzania. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda amesema kwamba bwana, wewe uko wapi? Nimemisi sana kapo yenu wewe na Sudi. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana ameguna afa akasema bwana, send tuseme tu ule ukweli, umetisha sana brother. Kuna mtu amesema bwana, big up sana kwake Harmonize. Kuna mtu mwingine bwana da bwana Konde Boy teacher, huyu anaitwa Nzaror Saida. So hayo ndo maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na hiyo situation ambayo imetokea. Ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na of course kwa kitu ambacho amekisema jamaa huyu Kusa Mtimkavu ni kitu cha kweli kabisa. Kwamba move ambazo anazifanya Harmonize sasa hivi ni vitu vikubwa sana anavifanya, kama alivyosemaga Abu Kibanga kwamba hapo zamani hakukuwa na msanii yoyote yule ambaye alikuwa na uwezo wa kwenda kufanya show Marekani, yani kwenda kufanya tour Marekani, haijawahi kutokea zaidi ya Diamond Platnumz. Lakini this time around ni kwamba mambo yamebadilika. Konde Boy bwana kapindua meza na yeye pia ameenda kufanya show, ameenda kufanya tour Marekani tena miezi miwili, sio mwezi mmoja au wiki moja, miezi miwili mfululizo, Mnyamwezi yupo kule anaendelea kufanya yake. So hiyo ni moja kati ya big moves ambazo amezifanya Harmonize, na inaonyesha kabisa kwamba game ya Bongo Flava inaenda kuwa ya moto zaidi, na hiyo yote thanks kwake Harmonize Konde Boy. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Na wewe pia unaweza kuweka maoni yako katika comment section hapo chini. Utakuwa tukisoma kila comment na tutakuwa tukireplay kila comment. Cha msingi zaidi ni wewe pia kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.